Aliyesimama mbele yetu hivi punde ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania, lakini ni mjumbe wa baraza, ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Lakini pale Mheshimiwa Mufti anaposafiri kwenda nje ya nchi, yeye anakuwa kaimu mufti. Si tunaelewana? Yaani maana yake hapa tunapozungumza tusione tunazungumza na labda na mtu gani, shekhi gani au hapana. Tunazungumza na kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ni naibu kadhi mkuu, baada ya kadhi mwenyewe naibu wake ndio huyu. Sawa eh? Lakini si hivyo, ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Ile Baraza la Ulama linalotoa fatwa katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, yeye ni mjumbe, lakini pia ndio naibu mufti, kaimu mufti. Pindi mufti anaposafiri au anapomwagiza misafara mbalimbali, basi anazungumza maneno ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hivyo basi, kwa sura hiyo tujengee kwamba hapa mbele tunaye Mheshimiwa Mufti, tuko naye mbele yetu hapa. Kwa tunahitajika zile heshima na taadhima kwa viongozi wetu wa dini, hata zile akili zetu zifikie mahala kwamba tuna kiongozi mkubwa na ni bahati kubwa ambaye sisi kufikiwa katika mkoa huu wa Lindi. Tuseme alhamdulillah. Kwa sababu tuweke sawa mambo haya. Lakini amezungumza kwamba kuna mmomonyoko wa maadili na Mheshimiwa Mufti ametoa kitabu kilichouliza swali, mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe? Maana yake kwamba hicho kitabu sio kama unaulizwa swali. Mheshimiwa Mufti alipita huko, hata Mwenyezi Mungu anatumia njia kama hizo. Hal ataka al-insanu hal ataka hadithu ghashia? Maswali kama haya Mwenyezi Mungu anauliza. Kwani kitabu hicho kimeungana na kama vile Qur'ani ambavyo inavyouliza nani alaumiwe? Sasa hebu ingia ndani utajua anayelaumiwa ni nani. Kipate nakala kitabu hicho, na nimeelekezwa kwamba kitabu kinauzwa kwa shilingi 12,500 na kipo katika meza yetu pale kwa katibu wetu wa kadhi. Ukiwa na pesa yako kwa muda wako baadaye utakwenda kuchukua nakala moja, mbili, tatu, naruhusiwa hata 100, hata 1000, hata 10,000 unataka kutoa sadaka kwa wengine wapate, utaweka oda utaletewa inshallah. Lakini kwa kila nakala moja ni shilingi 12,500, unalipa cash. Lakini pia hata ukitaka account number, ukifika pale utatajua account number, utaingiza mzigo, baadaye utapewa vitabu vyako inshallah. Lakini baada ya kitabu hicho kuna kitabu kingine kimeandikwa Kuahirisha Mambo. Kuahirisha Mambo hicho nacho kipo, kinauzwa kwa shilingi 10,000. Lakini pia kuna Kudhibiti Mambo na Kusuluhisha Migogoro, kipo pale vile vile kinauzwa shilingi 10,000. Kuna hadithi 40 za Imamu Nawawi zipo pale pia inauzwa shilingi 10,000. Lakini ule mwongozo wetu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuna kitabu kinachoitwa Katiba ya Tanzania, katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania zipo pale vile vile, katiba nazo pia zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo vitabu hivyo isipokuwa tu kitabu cha Mmomonyoko wa Maadili nani alaumiwe, hichi kitabu ndio kitakuwa na bei tofauti, ni shilingi 12,500. Kwa sura hiyo basi tunahitajika sasa tuwe hadhiri, tuingie katika masala mazima ya mafunzo yetu. Sallallahu ala Muhammad. Labda kabla hatujaingia kwanza.